Kwa nini kwa uzoefu wako wewe, kwa nini forex trader wengi wanafeli? Yaani mtu kwa nini akianza forex short inawezekana akawa stable muda mrefu zini akaanguka, au wengine baada ya wiki 2, 3, wiki 4 anaanguka. Ni sababu ni nini sana?
Okay. Nitaielezea katika makundi kufeli kuna maana nyingi. Kufeli kuna maana nyingi kwamba shindwa ku make it at all.
Sawa sawa.
Umeshindwa ku make it at all. Kwa hiyo labda hapo tutaangalia labda misingi ambayo ulianza nayo ama maarifa ambayo ulikuwa umeanza nayo yalikuwa hayajitosheleza kwenda kuwa hajajitosheleza kufanya kile kitu ambacho ulitakiwa kukifanya.
Sawa sawa.
Lakini kuna hii kufeli kwa kawaida, yani mfano naweza nikasema nina siku mbaya au labda nina wiki au nina mwezi mbaya kwenye trading.
Sawa sawa.
Hiyo ni hali tu ya kawaida, tunaizungumzia kama ni eneo la, I mean, ni sehemu ya biashara kwamba watu wana yani kufeli au kupata, okay, kufeli kwenye forex it means kupata hasara definitely. Kwa hiyo tukiwa tunazungumzia leo inamaanisha kufeli kwa ile maana ya kwamba sijakuwa na siku nzuri au sijakuwa na wiki nzuri au sijakuwa na naweza kasema sijakuwa na mwezi mzuri.
Yeah.
Hilo ni kwa. Alafu kuna lile kundi la tatu ambalo tunaona mtu amekuja ameanza kwenye beginning, amekuja kutoka kwenye ile beginning au tunasema ametoka kwenye new buy, then amekuwa matures au tunasema amefika ile level ambayo anaweza akatengeneza dola 200, anaweza akatengeneza dola 500, anaweza akatengeneza dola fulani, then akaenda mpaka size fulani, all of the sudden tunaona mtu amekuja amefall.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo pia ni kundi jingine, kundi la tatu.
Ameanguka.
So kwa kwanza na lile kundi la kwanza kabisa ambalo tunasema ni la beginners, ni lile kundi ambalo tunasema mtu ameanza lakini amekosa kuwa na ile foundation ambayo ni imara, au amekosa kuwa na msingi ambao ni imara.
Sawa sawa.
Ndio ile watu unakuta mtu amesema nimejifunza sijui kutoka hapa na hapa, lakini bado sijatengamaa kuwa mtu mwenye faida au kuwa mtu ambaye anapata faida consistency. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza. Tunajua forex imegawanyika katika makundi mawili, skills, na watu wengi sana wana skills. Ukijaribu kumwangalia mtu, ukijaribu kumfuatilia mtu anaweza akatrade, mtu anaweza akatrade, anafanya trade it means, na anaweza akafanya analysis na anaweza akapredict price wapi inaenda, lakini hajakuwa kwenye ile, ukija kufuatilia kwenye maisha halisi hajakuwa sio yule mtu ambaye amefanikiwa.
Sawa.
Tunaweza tukasema labda kwamba unafanya analysis vizuri au unafanya kitu fulani vizuri na nini na nini, change, kwa sababu tunahitaji kama unafanikiwa kwenye trading basi change kwenye maisha ni ipi kitu.
Iwepo.
Kwa hiyo kuna ile kumaster skills za kawaida ambazo mtu anaweza kama ni demand and supply anaweza akazitambua, anazijua candlestick pattern, kama ni mtu wa price action au kama ni mtu wa hizo types maybe indicators, kuna baadhi ya indicators anazifahamu vizuri. Hiyo ni hatua, hiyo ni asema ni kama hatua ya kwanza ya forex.
Sawa sawa.
Lakini kitu kia pili ni